Ni habari kwanza.
Inawezekana usiamini kwamba kuna sehemu zinagharimu zaidi ya shilingi milioni 22 za Kitanzania, tena kulala kwa usiku mmoja tu. Amini usiamini, sehemu hizo zipo, tena hapa nchini mwetu Tanzania pia ipo. Thanda ni kisiwa kinachopatikana Tanzania ambapo kulala usiku mmoja inagharimu zaidi ya shilingi milioni 22. Ni sehemu kwa ajili ya mapumziko iliyotengenezwa na mtu binafsi katika eneo la kisiwa cha Shungi Mbili kilichomo wilaya ya kisiwa cha Mafia. Kisiwa hiki kina ukubwa wa takriban hekari 20 ambamo ndani yake imejengwa nyumba moja. Nyumba hiyo ina vyumba vya kulala vitano na vibanda viwili pembezoni mwa ufukwe wa bahari ya Hindi, kusini kabisa mwa Tanzania, ambapo familia ya watu mpaka 10 inaweza kuishi. Ili kuweza kuishi kwenye kisiwa hiki, wamiliki hutoza wageni kiasi cha dola za Kimarekani 10,000 kwa usiku mmoja, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 22 za Kitanzania. Mazingira ya kuvutia, utulivu wa hali ya juu na namna eneo hili lilivyotengenezwa ndivyo vinavyowafanya watalii kulipia gharama hizo. Lisiwe ni jambo la kushangaza. Ni jambo la kawaida ukiwa mapumzikoni kisiwani humo kuwaona au kuogelea pamoja na viumbe wa baharini kama vile dolphin, papa wakubwa na kobe wa majini. Wamiliki wa kisiwa hiki binafsi cha mapumziko ni wanandoa Bwana Dan na Bi Christina Olofsson ambao asili yao ni Sweden. Walipata wazo la kutengeneza sehemu hii ikiwa ni kwa ajili ya kupumzikia pamoja na watoto wao watatu na wajukuu 8. Kikubwa kilichowasukuma kufanya hivyo ni katika jitihada za kubadili mazingira, hususan hali ya hewa, ukizingatia nchi za Skandinavia, sehemu ambayo wanatokea hukumbwa na baridi kali kwa vipindi virefu vya majira ya mwaka. Walianza kwa kuwekeza Afrika Kusini kutokana na kuvutiwa na wanyama na uoto wa asili kabla ya kuja nchini Tanzania. Miongoni mwa masuala ambayo yalizingatiwa kabla ya uwekezaji katika kisiwa hiki ni pamoja na kulinda vivutio vya kitalii na kuhifadhi viumbe wa baharini katika eneo hilo. Kwa kushirikiana na mamlaka ya uhifadhi wa bahari ya kisiwa cha Shungi Mbili, wamiliki wa kisiwa cha Thanda wanashirikiana kwa ukaribu kuhakikisha jitihada za kulinda na kuendeleza uhifadhi na vivutio vyake unazingatiwa. Mbali na hayo, kisiwa cha Thanda kinahakikisha kwamba jamii ya wakazi wanaoishi karibu na sehemu hiyo, ambapo ni kisiwa cha Mafia, wanafaidika na uwekezaji huo. Wakazi wake wananufaika kupitia ajira, uchangiaji kwenye shughuli za maendeleo ya elimu pamoja na uhifadhi wa viumbe wa bahari ambalo ndio kipaumbele kikubwa. Nikwambie tu kwamba Tanzania inazo fursa nyingi za kitalii ambazo watu kutoka mataifa ya nje wanapoziona na kuzitumia ipasavyo. Ni fursa kwako kuendelea kutafuta na kujifunza vivutio vinavyopatikana sehemu nyingine za nchi. Unaweza kuacha ujumbe wako hapo chini ukituambia eneo ambalo wewe upo kuna kivutio gani kikubwa cha utalii ambacho wewe kipo maeneo hayo. Lakini leo kwenye Fahamu Kuhusu tumetazama kisiwa kinachopatikana Tanzania ambapo kulala usiku mmoja inagharimu zaidi ya shilingi milioni 22. Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, kucomment na kushare.